Mtazamaji, hujambo na karibu, ikiwa leo ni Februari 8 ambapo kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Yosefina Bakhita mtawa. Yosefina Margaret Bhakita alizaliwa mwaka 1869 huko Olgossa, Darfur nchini Sudan. Alikuwa mtumwa kutoka kabila la Wadaju nchini Sudan ambaye kisha kuletwa Italia akawa huru, akabatizwa, akajiunga na shirika la Wakanosa, akaishi na kufanya kazi huko kwa miaka 45. Katika familia yake aliishi kwa furaha pamoja na ndugu zake sita, watatu wa kiume na watatu wa kike, hadi alipotekwa na Waarabu waliofanya biashara ya utumwa akiwa na umri wa miaka 9 mnamo Februari mwaka 1877, kama alivyomtokea dada yake miaka miwili ya nyuma. Alilazimishwa kusafiri kwa miguu mitupu kilomita 960 sawa na maili 600 hadi El Obeid. Njiani aliuzwa na kununuliwa mara mbili tayari. Katika miaka 12 iliyofuata, yaani mwaka 1877 hadi mwaka 1889, aliuzwa tena kwa mara ya tatu. Inasemekana kwamba uchungu wa matukio hayo ulimfanya asahau jina lake, akaanza kutumia lile alilopewa na mabwana wake, Bakhita, kwa Kiarabu mwenye bahati. Pia alisimamishwa akawa Muislamu. Alisilimishwa akawa Muislamu. Akiwa utumwani huko El Obeid, Bakhita alinunuliwa na Mwarabu tajiri sana aliyemtumia kuhudumia mabinti wake wawili waliompenda na kumtendea vyema. Lakini kaka yake alimpiga kikatili hivi kwamba alishindwa kusimama zaidi ya mwezi mzima. Baadaye alinunuliwa na jenerali Mturuki ili kuhudumia mama mkwe na mke wake ambao wote walikuwa wakatili kwa watumwa. Bakhita alisema, katika miaka mitatu niliyokaa katika nyumba hiyo, sikumbuki siku iliyopita bila majeraha ya viboko. Jeraha lilipotaka kupona, viboko vingine vilinipata. Pia alisema kuwa kumbukumbu za kutisha zaidi ya wakati ule ni ile ya kuchanjwa kama watumwa wengine kwa ukatili mkubwa kifuani, tumboni na mkononi. Mwishoni mwa mwaka 1882, El Obeid ilitaka kushambuliwa na askari wa dola la Mahdi. Hivyo jenerali aliuza watumwa wake wote isipokuwa 10 aliyokwenda kuwauza Khartoum. Huko mwaka 1883 Bakhita alinunuliwa na balozi mdogo wa Italia, Kalisto Legnani. Alikuwa mwema sana, hivyo Bakhita aliweza kutulia. Karibu miaka miwili baadaye, Legnani alipotakiwa kurudi Italia, Bakhita alimwomba aende naye. Mwishoni mwa mwaka wa 1884 walifaulu kukimbia Khartoum iliyozingirwa wakiwa na rafiki yao Augusto Mikaeli, kisha kusafiri katika hatari kubwa kilomita 650, yani sawa na maili 400, wamepanda ngamia hadi Suakin, bandari kuu ya Sudan. Mnamo Machi mwaka 1885 waliondoka Suakin wakafika bandari ya Genova, Italia. Mnamo Aprili huko Kalisto Legnani alimtoa Bakhita kwa Turina Mikaeli, mke wa Agustino, kama zawadi. Mabwana wapya wa Bakhita walikwenda naye Zianigo karibu Milano, Veneto. Huko aliishi miaka mitatu, akawa yaya wa Alice Mikael ambaye aliitwa pia Mimima na alizaliwa mnamo Februari mwaka 1886. Tarehe 29 Novemba mwaka 1888 Turina Mikael aliwaacha Bakhita na Alice kwa masista wa Konosa huko Venice ili wamfuate mumewe Sudan. Aliporudi kuwachukua aende nao Suakin, Bakhita alikataa katakata, ingawa Bibi Turina alimshinikiza siku tatu mfululizo. Kesi ya Bakhita ilipelekwa mahakamani tarehe 29 Novemba mwaka 1889. Uamuzi ukawa kwamba Bakhita hajawahi kuwa mtumwa kisheria kwa sababu huko Sudan utumwa ulikatazwa kabla hajazaliwa. Tena Italia hakukuwa kabisa. Hivyo kwa mara ya kwanza Bakhita alijikuta hana maamuzi yoyote juu ya maisha yake, akachagua kubaki na Wakanosa. Tarehe 9 Januari mwaka 1890 Bakhita alibatizwa kwa jina la Yosefina Margareti Fortunata, ndio tafsiri ya Bakhita.
Siku hiyo hiyo alipata kipaimara na kupokea Ekaristi kwa mikono ya Kardinali Giuseppe Sarto ambaye baadaye akawa Papa Piusi wa 10, akatangazwa mtakatifu. Tarehe 7 Disemba mwaka 1893 Bakhita aliingia unovisi na tarehe 8 Disemba mwaka 1896 aliweka nadhiri zake. Mwaka 1902 alipangwa kwenye konventi ya Sicho Venkeza alipoishi miaka yote hadi kifo chake. Isipokuwa miaka ya 1935 hadi 1939 alipoishi Vimercate, yani mji wa Milan kwa sasa, pamoja na kutembelea jumuiya nyingine za Wakanosa ili kutimiza agizo la kushirikisha mang'amuzi yake na kuandaa masista vijana kwenda Afrika kama misionari. Inasemekana akili yake ilikuwa daima kwa Mungu na moyo wake ulikuwa Afrika. Huko Sikio, Bakhita alifanya kazi kama mpishi, mtunza sakristia wa bawabu. Hasa katika kazi hiyo alikuja kujulikana na wenyeji kwa upole, upendo, utulivu na tabasamu lake. Kitabu cha kwanza juu yake, Storia Meravigliosa, kazi ya Ida Zaholin cha mwaka 1931 kilimfanya julikane na wengi nchini kote. Wakati wa vita vikuu vya pili, yaani mwaka 1939 hadi mwaka 1945, wakazi wa Schio walitegemea ulinzi wake, na kweli mabomu mengi yaliyorushwa kijijini hayakutua kwa mtu yoyote. Miaka ya mwisho alisumbuliwa na maradhi na maumivu mengi, akitumia baiskeli ya magurudumu matatu, lakini hakupotewa na tabasamu yake. Alipoulizwa anajisikiaje, jibu lilikuwa Bwana anavyotaka. Saa za mwisho akili yake ilirudia mateso ya utumwani. Akalia, minyororo inanibana mno, muilegeze kidogo tafadhali. Alipozinduka aliulizwa, u hali gani? Leo ni Jumamosi. Ndiyo, nina furaha iliyoje, bibi yetu, bibi yetu. Ndiyo maneno yake ya mwisho. Bakhita alifariki saa 2:10 usiku tarehe 8 Februari mwaka 1947. Siku tatu mfululizo watu waliandamana kuheshimu masalia yake. Papa Yohane Paulo wa Pili alimtangaza mwenye heri tarehe 17 Mei mwaka 1992 na mtakatifu tarehe 1 Oktoba mwaka 2000. Sikukuu yake huadhimishwa katika tarehe ya kifo chake. Tafakari. Mwanamke asiyeolewa au bikira hujishughulisha na mambo ya Bwana apate kujitolea mwili na roho kwa Bwana. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 38. Mtakatifu Bakhita, utuombee.